Zoezi la kusajili wapiga kura gatuzi la Isiolo limeingia siku ya pili hii leo, idadi ya chini ikizidi kusajiliwa. Wakati wa ziara yetu kwenye ofisi hiyo tunampata Wario Ibrahim ambaye ni afisa msajili wa Isiolo Kaskazini na pia kaimu meneja uchaguzi jimboni akiwasajili wapiga kura wapya. Kwa mujibu wa Wario ni kuwa tume ya IEBC tawi la Isiolo inalenga kuwasajili wapiga kura wapatao 25,000.
Kwa majina naitwa Wario Ibrahim Ali. I'm a registration officer, Isiolo North Constituency, and also acting county election manager, Isiolo County. Currently, we are doing continuous voter registration, which was started yesterday on 29th of September 2025. And as yesterday, we managed to register one person as a new registration. Today, as at now, I've registered 4. I think you have also witnessed the process of registration. Our target as a Isiolo North constituency, the target we received from the commission is about 19,198. And the target was divided into 3 phases. The first one, which we are currently undertaking, the target will be 7,679, and we are at 5 now. I don't know whether we are going to attain that target, but we are doing also outreach program. We have talked to the provincial administration. I've talked to the registrar of person this morning, and I'm planning to visit the local radio stations so that we can sensitize the community or the citizens about this voter registration which is going on.
Aidha, afisa huyo amesema kuwa Mkenya yote anaweza kufika kwenye ofisi hiyo na kupata huduma kama vile kubadilisha kura au kuihakiki, ambapo pia amewasihi wana Isiolo haswa vijana wa Gen Z kujitokeza kwa wingi.
We are doing registration in our offices, constituency offices, Isiolo North Constituency Office, which is situated around the Isiolo, opposite Isiolo County Assembly, within Isiolo Town, and also in Isiolo South in our constituency office within the Catholic Parish. Also, we are doing it at Huduma Center. And currently, we are doing our registration. We have what we call open kits, whereby we register Kenyans wherever they were, wherever they want to vote. It doesn't matter when you are in Kisumu or Bungoma or Mombasa. If you want to register, you can go to IEBC office. We have an open kit. You can register wherever you want to vote within the country. We can still register you. You don't have to travel to your home area. Also, we have in Huduma 2 kits. And also in Huduma, we register, that's open kit. We can register all Kenyans wherever they want to register. Also, we do voter transfers in our constituency office. We don't do transfers in Huduma, we do it at our constituency office. We do also update changes. If somebody wants to change, maybe there's a mistake of misspelled name, ID number, we call it update. We can do update. You see, we are ready to register Kenyans as a voter before 2027 elections. And we welcome all Kenyans, especially the people of Isiolo County, to turn out in numbers. 19,000 is not a simple number. So I am urging all the politicians, all the leaders, whether they are religious leaders, the political leaders, to mobilize, especially youth, the Gen Zs. Our target is Gen Zs, especially those people who got IDs since last election, who have never been registered.
Ni wakati wa ziara yetu ambapo tulipatana naye Abdi Kulu ambaye aliwaleta watoto wake wawili kusajiliwa kama wapiga kura.
Mimi kwa majina naitwa Abdi Kulu, mimi ni mkaaji ya Wabera Ward, nakaa pale HHLSB. Nimekuja leo hapa kwa ofisi ya IEBC kuregister wasichana wangu wawili, ndio maana nimefika hapa.
Labda mmehudumiwa, mmeweza kuhudumiwa.
Nimehudumiwa mzuri, nimepata coordinator hapo ndani, mtu ambaye tunajuana vizuri, So alinihudumia vizuri, akakatia wasichana kura ya vote registration yao akakatiwa. So alitupatia huduma mzuri juu hata kuna watu wengi. Naona the officer ambaye anakata hiyo naye ni kama kwa expert na hiyo machine, vile amesema hiyo machine ni hai pia ni mpya. Naona kila kitu iko sawa, kwa sababu the moment ana scan ID, all the details zinatokea. It's just to register ile police Z youth Gen Z wajitokeze wakati wa kura, kwa sababu what I remember wakati last year wasichana wangu hao walimaliza shule wakakata kura hapa kwa location ya Tuluroba, ilikuwa ni watoto wengi over 300 walikuwa wamechukua ID. So hiyo watoto naye wako na ID sasa, wanafaa kukata so that maisha yao ya kesho ni kura ndio nashikilia, sio ati kila wakati unaona hii kutoka toka kwa barabara na kulalamika hii. So hii ndio change ile wanafaa kufanya naye. So mimi nahisi youth Gen Z wajitokeze wakate kura kwa wingi.
Na pia wazazi wenzako
Exactly, wazazi wenzangu naye vile saa mimi nimechukua initiative saa vile nimechukua nikajicommit, mimi ni mtu anafanya kazi, lakini leo nikafika mahali ya kazi yangu, nikarudi nikachukua watoto wangu nikaleta mtu achukue hiyo jukumu, even the professionals, sio hata mambo tu na kukaa kwa media na kusema tu hivi hivi, in action ifanyike. So watu wajitokeze, wazazi naye pia wachukue jukumu ya kusukuma youth, watoto wakuja wakati.
Na akizungumza katika eneo tofauti, Mohamed Abdullahi maarufu Medize Medize ameiomba tume ya IEBC kuhakikisha kuwa watu wanaoishi na ulemavu wanapewa fursa ya kujisajili, huko pia akiwahimiza wengi kujitokeza kwenye zoezi hilo.
Isiolo. Vijana wa Gen Z, vijana mashuhuri, vijana ambayo tunawaenzi. Saa hizi wakati ya kukata kura imefika, mchukue kura, mkate kura, manake kura ndio itabadilisha uongozi na itabadilisha ile kazi ambayo inafanyika katika jimbo na pia katika taifa la Kenya. Mi naomba vijana wa Kenya mkate kura, manake kura ndio sauti yenu. Mchague viongozi wenye sera, sio viongozi wenye pesa. Manake miaka 5 sio jana, leo wala kesho. Watu wamepitia mengi, shida imekuwa mingi. Mi naomba vijana tufanye vitendo, tukate kura, tuweze kubadilisha uongozi, wa kubadilishwa wabadilishwe, wa kurudishwa warudishwe, manake uamuzi iko kwenu nyinyi wananchi. Ya pili, nataka sana kuwaomba tume ya IEBC, endapo mnaenda kuwasajili wapiga kura, muweze kuwakumbuka pia watu wanaoishi na ulemavu wanahitaji kukatwa kura kama wale watu wengine, na nyinyi pia watu wanaoishi na ulemavu, mimi nawaomba sana, manake nimekuwa nikiwatetea, sio kaunti ya Isiolo peke yake, katika taifa nzima la Jamhuri ya Kenya, muweze kukata kura, isije mukasema mumeweza kubaki nyuma kimaendeleo. Kura yenu ndio sauti yenu, kura yenu ndio ngao yenu, na kura yenu ndio itaweza kuleta mabadiliko katika mashinani, katika maisha yenu.
Unachohitaji kuwa nacho ni kitambulisho au pasipoti ili uweze kusajiliwa kama mpiga kura. Huduma pia ikipatikana katika kituo cha Huduma Center. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.